Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni, nimependelea tukumbushane kidogo kuhusu swala la elimu na hasa upande wa vijana wetu ambao si muda mrefu wamemaliza elimu yao ya darasa la saba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika wale ambao wanaweza wakamuogopa Allah kikweli kweli ni wale wanazuoni, ina maana wataalamu. Kwa hiyo swala la elimu lina umuhimu mkubwa sana, ili vijana wetu waweze kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, pia wanahitaji elimu. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalathatin illa min sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salih yad'u lahu. Mwanadamu anapoaga dunia kila kitu kinamalizika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni mwendelezo wa sadaka ambayo ameiacha katika maeneo mbalimbali. Jambo la pili, elimu yenye manufaa. Jambo la tatu, mtoto mwema ambaye atafanya kazi ya kumwombea dua mzazi au mlezi wake. Tukiangalia vijana wetu hawa wa darasa la saba ambao wamemaliza hivi karibuni, washapata elimu ya msingi, elimu ya kuhusu dunia na maisha yao, lakini pia ipo haja ya kuwa na elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwanadamu katika hayo matatu baada ya kufa yatakayobaki, swala la elimu pia lipo, lakini swala pia la dua kwa ajili ya mlezi au mzazi. Kwa fursa hii tuhakikishe kwamba vijana wetu kipindi hiki ambacho wako katika mapumziko, basi wanapata elimu itawasaidia kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, pia kutengeneza akhira yao. Watakapofanya vizuri katika elimu ya dunia peke yake, lakini elimu hii ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala tukaitupilia mbali, hapo tunakuwa tumeingia katika makosa makubwa mno. Kipindi hiki walezi, wazazi wengi wanakimbilia kuwapeleka watoto katika masomo ya ziada au katika masomo ambayo ya kujiandaa na elimu ya sekondari, lakini pia wanasahau upande huu wa elimu ya dini. Elimu ya dini ndiyo itamsaidia mja, elimu ya dini itamsaidia mwanao, elimu ya dini itakusaidia hata we mwenyewe unapotangulia mbele ya haki. Huyu mtoto kwa elimu ambayo ameipata ya maarifa juu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, atakukumbuka wewe mzazi, atakukumbuka wewe mlezi, atakuombea dua, angalau anaweza akakwambia Allahumma ighfir lahu warhamu, e Mwenyezi Mungu, huyu mlezi, huyu mzazi wangu ambaye ametangulia mbele ya haki, ebu mrehemu, ebu msamehe madhambi yake. Haya yote hayapatikani isipokuwa katika elimu ya dini. Kwa hivyo tujikite ndugu zanguni kuhakikisha kwamba tunawapeleka hawa vijana kipindi hiki wakisubiri masomo yao ya sekondari, basi tuwapeleke katika maeneo, katika vituo ambavyo wanaweza wakapata malezi mazuri. Sasa hivi jamii inalalamika sana mmomonyoko wa maadili. Yote hii ni kusahau sehemu hiyo ya elimu ya dini. Kwa hivyo tuhimizane kuhakikisha kwamba tunatilia manani kipindi hiki kifupi ambacho wanasubiri, wasome elimu yao ya dini, wasome lugha ya Kiarabu ili wapate kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na maadili mengi yanapatikana katika elimu ya dini, elimu ambayo itampelekea huyu mtoto aweze kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na kimjua Allah subhanahu wa ta'ala ataikumbuka nafsi yake, pia atakukumbuka wewe mlezi baada ya kutangulia mbele ya haki. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.